Hii ni Kashindeonline, mimi naitwa Eugen Peter. Siku 33 za vita huko Gaza, bado mambo ni mazito, na waliouawa shahidi katika mashambulio ya Israel dhidi ya Hamas wamefikia 10,569. Ripoti kutokea Wizara ya Afya ya Palestina imetangaza kuwa idadi ya waliouawa shahidi kutokana na mashambulizi ya utawala wa Israel katika eneo hilo imeongezeka kufikia watu 10,569. Na ripoti hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Fars. Wizara ya Afya ya Palestina imetangaza leo hii Jumatano tarehe 8 Novemba, siku ya 33 ya operesheni ya Kimbunga cha Al-Aqsa, takwimu za karibuni kabisa za wahanga wa mashambulizi mtawalia ya jeshi la Israel dhidi ya ukanda wa Gaza. Na kwa mtu ambaye inawezekana kwamba afahamu kile ambacho kinaenda, ni kwamba Palestina imegawanyika katika maeneo matatu, ikiwemo eneo la kwanza ambalo tayari Israel amepatiwa na Umoja wa Mataifa, tunazungumzia eneo la 48, 48, lakini kuna eneo la pili ambalo ni la Western Bank ambalo linatawaliwa na harakati ya ukombozi wa Palestina PLO, ambao Wapalestina wengi wanadhani ya kwamba kama ipo mikononi mwa Israeli hivi hawazungumzi lolote kuhusiana na maslahi ya Wapalestina. Lakini kuna eneo la tatu ambalo linamilikiwa na hawa wanamgambo wa Hamas ambalo ni ukanda wa Gaza. Na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Israel tayari wanaumiliki katika eneo la West Bank kutokana na mahusiano yao mazuri na PLO, lakini pia Tel Aviv tunajua Israeli tayari kwa mujibu wa kile ambacho kilipitishwa mwaka 1948 ni kwamba wanatambulika kama taifa rasmi. Lakini upande ambao umekuwa ni tatizo ni upande wa Gaza, ambapo wanamgambo wa Hamas bado wanaendelea kupambana kushikilia kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo imebaki katika Palestina, ambayo Israel inatamani kuhakikisha kwamba inamiliki moja kwa moja. Lakini mapigano yamekuwa ni makubwa kweli kweli, na taarifa zinazoripotiwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kwamba Israel wanatumia kila aina ya nguvu kuhakikisha kwamba wanalimiliki hilo eneo la ukanda wa Gaza lote na kuondoa wanamgambo wa Hamas. Na huyu ni mwanadada anaitwa Nalei by Nature. Una uwezo wa kumfuatilia Instagram, amekuwa akiripoti sana kuhusiana na kile kinachoendelea. Hebu tumsikilize hapa akielezea.
As many of you might have heard by now, there are mass arrests happening all throughout the West Bank. I just got word from friends that work in humanitarian organizations about the torture that is happening in the prisons. One of the main reasons that Israel is inflicting horror in these prisons is a way to get Hamas to surrender. The Palestinians that are arrested and are experiencing torture 24/7 include men, women, and children. They are experiencing unimaginable acts of violence. Women are being threatened with rape. Children are being threatened to be set on fire. They are sleep deprived. They are not giving them food. They are not giving them water. If they do give them food, it's the bare minimum just to keep them alive. They have no access to lawyers or speaking to their family. There is no reason that the IDF has given these Palestinians as to why they are arresting them. Palestine has no army. There's no one coming to save them. I don't know what to tell you guys, but I felt that I should share this information just to let you know that what's happening to Palestinians is an injustice. It's an injustice to us all, and they don't deserve this. Believing that Israel has the right to defend themselves and Palestinians don't. Believing that Israel needs to take out Hamas, but the IDF, who is committing acts of violence on Palestinians for no reason, gets to be humanized and gloated for the war, for the world, and in front of the world. Yeah, shit is so fucked up.